بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asbabu Ziyadati al-Iman wa Nuqsanihi, sababu za kuzidi iman na kupungua kwake. Asbabu ziyadati al-iman wa nuqsanihi lil'allama Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Abbadi hafidhahum Allah. Anasema ama abwabu al-ilmi shar'i, ama milango ya elimu ya kisheria, allati, milango ambayo yahsulu biha ziyadatul iman, panapatikana kwa milango hiyo kuzidi iman, fakathiratun jidda, basi ni mingi sana. Ujmilu ba'daha fima yali, basi mimi naifanyia ujumla. Ujmilu, naifanyia ujumla, manake naileta kwa ujumla, najumuisha baadhi yake, fima yali, kwa haya yafuatayo. Al-awwal, jambo la mwanzo, qira'atul Qur'ani al-Karim wa tadabburuhu, kusoma Qur'ani al-Karim na kuizingatia hiyo Qur'an. Kwa maana kusoma Qur'ani al-Karim na kuizingatia Qur'ani ni katika jambo ambalo linazidisha imani. Nasema fa inna hadha, kwa hakika jambo hili, min a'zami abwabil ilm, ni katika mlango ambao ulikuwa mkubwa sana katika milango ya elimu, almuaddiyati ila ziyadati aliman, ambalo lenye kupelekea kuzidi kwa imani, wa thabatihi, na kuthibiti kwake hiyo imani, wa quwwatihi, na kupata kwake nguvu, ikawa imani ina nguvu ya hali ya juu, ikiwa kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani na akawa anaizingatia, kadhalika vile vile matendo yake ambayo anawafanya akawa anafungamana na mafundisho sahihi ya Qur'ani. Faqad anzala Allahu kitabahu almubin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kitabu chake ambacho kilichokuwa chenye kubainisha na kuweka wazi mambo yake, ala ibadihi, juu ya waja wake, amekiteremsha juu ya waja wake, hudan wa rahmatan, hali ya kuwa ni mwongozo wenye kuongoza watu, kuelekeza katika yale ambayo yenye maslahi na wao, na kuwatoa katika yale ambayo yenye madhara na wao. Wa rahmatan, na ni rehma vile vile, wa dhiyaan, na ni mwangaza, wa nuran, na nuru vile vile, wa bushra, na ni bishara njema kwa wao waja hao, wa dhikra lidhakirin, na vile vile ni ukumbusho kwa wale wenye kukumbuka, kwa wale ambao wenye kuwaidhika na kukumbuka.
Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha kitabun, na hichi ni kitabu, anzalnahu mubarakun, tumekiteremsha kitabu hicho, mubarakun, ni chenye kubarikiwa, musaddiqu alladhi baina yadayhi, chenye kusadikisha yale ambayo yalikuweko mbele yake, kwa maana yale ambayo yalikuwa yametangulia, basi kitabu hichi ambacho kwa kimekuja kusadikisha mambo hayo. Ndio maana utakakuta katika Taurati, basi utakuta katika Qur'ani, utakuta katika Injili, utakuta katika Qur'ani, kabla ya kutoa mikono vitabu hivi. Basi ni yale yale aliyotumwa nayo Musa na aliyotumwa nayo Isa, ndio hayo ambayo aliyotumwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wote hao wametumwa na Uislamu. Ndio ile hadithi ambayo Mtume aliposema inna mathali wa mathala al-anbiya'i min qabli, asema mfano wangu mimi na mfano wa mitume kabla yangu mimi, kamathali rajulin bana baitan, mfano wake ni kama mfano wa mtu ambaye alikuwa amejenga nyumba, fa ahsanahu wa ajmalahu, mtu huyo akaitengeneza vizuri nyumba hiyo, kwa maana akaipamba akaitengeneza vizuri, illa maudhiya labinati min zawiyati, isipokuwa katika sehemu ya nini? Isipokuwa katika sehemu ya chochoro au furja, sehemu ndogo tu hivi ya tofali moja, ndio ikawa hakuimaliza mtu huyo, akaondoka zake duniani. Sasa anasema faja'ala an-nasu yatufunahu, wakawa watu sasa wanafanya nini? Wanaizunguka nyumba hiyo, wayajabuna lahu, na akawa wanaistajabia nyumba hiyo, wayakuluna, na akawa wanasema halla wud'at hadhihi labina, si pengeliwekwa tu hapa ili tofali ikawa nyumba imekamilika. Sasa Mtume anasema fa ana labina, mimi ndiyo tofali lenyewe. Umefahamu? Kwa maana yeye ndo amekuja kumaliza ile nyumba. Manake hao mitume wameijenga nyumba mpaka kabakisha sehemu ndogo tu ambayo Mtume swalla salam amekuja kuikamilisha nyumba hiyo. Kisha akasema wa ana khatamin nabiyyin, na mimi ndio mwisho wa mitume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake ndio dawa ya mitume ambao walikuwa wamepita kabla yake. Wamekuja kulingania tauhidi na kuwatoa watu katika shirki, kuwapeleka katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatoa katika bida, kuwapeleka katika utiifu ambao Allah anakubaliana nao, kama ilivyokuja katika sura Al-An'am aya nambari 92. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha kitabun, na hichi ni kitabu, anzalnahu, tumekiteremsha kitabu hicho, mubarakun, chenye baraka, kwa maana kitabu hicho chenye baraka kubwa sana. Fattabi'uhu, basi kifuateni, wattaqu, na mwogopeni Allah kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake, la'allakum turhamun, ili nyinyi murehemewe, muingie katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Pia hiyo ni suratu Al-An'am aya nambari 155. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ji'nahum bikitabin, kwa hakika sisi tumewajilia wao na kitabu, fassalnahu ala ilmin, sisi tumekipambanua kitabu hicho kwa elimu, juu ya elimu, hudan, hali ya kuwa ni mwongozo kwa wao, wa rahmatan liqaumin yu'minun, na ni rehma kwa watu ambao wenye kuamini. Maana yake nini? Maana yake kwamba yule ambaye alikuwa si mwenye kuamini, kitabu hicho hakiwezi kikawa ni mwongozo kwake, wala haiwezekani ikawa ni rehma kwake yeye, kwa sababu ameacha njia ya sawa, ameelekea katika njia ambayo ilikuwa ndani yake fihi iwijaj, kuna kwenda kombo ndani yake katika njia hiyo. Allah anaeleza hayo vile vile katika sura Al-A'raf aya nambari 52. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanazzalna alayka alkitaba, na kwa hakika wanazzalna alayka alkitaba, na tumeteremsha sisi juu yako kitabu, tibyana likulli shay, hali ya kuwa ni ubainifu, hali ya kubainisha kila kitu, wa hudan, na ni mwongozo, wa rahmatan, na ni rehma, wa bushra lilmuslimin, na ni bishara njema kwa nani? Kwa Waislamu.
Na wanasema ahlul ilm, inapotajwa tamko la Uislamu peke yake basi linakusanya na imani ndani yake. Kwa hiyo hapo umetajwa Uislamu, kwa maana Waislamu hao wanakusudiwa hapo ni wale ambao wenye kuamini katika nyoyo na wenye kutenda katika dhahiri ya matendo yao, kwa maana matendo ndani ya moyo wamekusanya, kadhalika na matendo ya viungo vile vile wamekusanya. Kwa nini? Kwa sababu hilo tamko limetajwa peke yake. Idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Suratu An-Nahl aya nambari 89. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilaika, kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe, mubarakun, chenye baraka, liyadabbaru ayati, ili wazingatie aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wawaidhike wale watu ambao wenye akili, watu ambao wenye maarifa, wenye akili, basi wawaidhike kwa kitabu hicho, kama ilivyokuja katika sura Sad aya nambari 29. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inaongoza katika ile njia ambayo ilikuwa ya sawa, manake inamuongoza mtu katika usawa. Wayubashiru almu'minin, na inawabashiria wale ambao walikuwa waumini, alladhina ya'maluna as-salihati, waumini ambao wanaotenda matendo mema, anna lahum ajran kabira, hakika kwa wao kutakuwa kuna ujira ambao ulikuwa ni mkubwa sana, kama ambavyo ilivyokuja katika sura Isra aya namba 9. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanunazzilu min alqur'ani, na tunateremsha sisi katika Qur'ani, ma huwa shifau, yale ambayo yalikuwa ni ponyo, wa rahmatun lilmu'minin, na ni rehma kwa wale waumini. Kwa maana katika Qur'ani kuna ponyo ya kila gonjwa ambalo mtu alikuwa yuko nalo. Qur'ani ukisoma kama unaumwa na ukawa umeshikamana nayo kisawasawa, i'tiqadan, hali ya kuitakidi kwamba hii ni sababu ambayo unamuomba Allah kupe ponyo, basi Allah atakupa ponyo. Al-Imam Ibn Qayyim alayhi rahmatun min Allah, yeye alipofika katika mji wa Maka na mji wa Madina, alikuwa akiumwa, basi akawa anaikariri mara kwa mara sura Fatiha, Allah akampa ponyo. Na kila ambaye anakuja kumshtakia kwamba mimi naumwa na hichi, alikuwa akimwambia aikariri kwa wingi nini sura Fatiha, basi kwa ajili ya kumwomba Allah ampe ponyo, na Allah akawa anampa ponyo. Kwa hiyo Qur'ani ni ponyo. Kadhalika ile rahtu ambayo ilikuwa imetoka, wakaenda mpaka katika kijiji fulani, wakaomba haki ya ugeni, wakakataliwa, lakini bwana wa kijiji kile, kabila lile, akatafunwa na nyoka. Sasa katika lile kundi, katika waliokuwa wametoka, walikuwa maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana maswahaba Mtume wametoka wakaenda katika sehemu hizo, walikuwa na safari. Basi wale watu wa kijiji kile wakasema, lakini hawa wageni, hebu tuwaulize, sije kwa wao kuna ponyo. Wakaenda kuwauliza, akamwambia ndiyo, ponyo ipo, lakini kwa sharti lazima mtujalie sisi ju'lan, yani mtujalie mali maalum, tutawaponyesha, kwa sababu nyinyi mmekataa kutupa haki ya ugeni. Kwa hiyo na sisi hatukuponyesheni mpaka mtupe kitu. Katika baadhi ya riwaya imekuja hivyo, lakini baadhi ya riwaya asema ipo. Wakenda akamsomea mmoja katika wale maswahaba Sura Fatiha. Kwa hiyo kila alipokuwa akimsomea akimpuliza ile sehemu, basi sumu yote ikafanya nini? Ikayayuka, sumu yote ikayayuka, na akawa mzima kana kwamba hajafanya nini, hajatafunwa na nyoka. Kasoma sura gani? Sura Fatiha. Sasa leo akitafunwa nyoka, na wewe hebu nenda akasome sura Fatiha, sijui umefahamu? Je, itakuwa hivyo au itakuwa vipi? Sumu itayayuka au itayayuka? Ukiona haijayayuka, sema udhaifu huko kwangu mimi haupo, haupo kwa nani? Haupo katika sura Fatiha, kwa sababu silaha ndio ile ile ambayo wema ambao ulikuwa umetangulia umetumia, lakini udhaifu upo katika nini? Katika mkono wa yule ambaye ametumia silaha hiyo, ambao ndio wewe unatumia hiyo silaha. Sijui naeleweka nikizungumza hivyo? Yaani silaha hii hapa ndiyo ambao wao walitumia kumuua paa au kumuua simba, na wewe unaambiwa chukua silaha hii muue simba. Yaani unampiga simba lakini simba hafi.
Sasa tatizo silaha au tatizo mikono ya yule anayetumia ile silaha ndio ni dhaifu? Tatizo mikono ya yule ambaye anatumia silaha ni dhaifu. Maana yake kwamba wao walikuwa na yakini na imani zao zilikuwa ni kubwa, ndio Allah akawapa kabuli hali ya juu. Kwa hiyo na wewe, ili manake yale ambayo unawafanya yalete natija, ina maana lazima moyo wako uwe na nguvu ya kiroho, ujielekeze kwa Allah kisawasawa, kwa maana katika mambo ya utiifu upo mstari wa mbele. Sasa Allah anakuwa anakupa kabuli ambayo ilikuwa kubwa sana katika mambo yako. Wala yazidu dhalimina illa khasara, wala Allah hazidishii madhalim isipokuwa ni khasara, kama ambavyo ilikuja katika sura Isra aya nambari 82. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi dhalika la dhikra, kwa hakika ndani yake katika jambo hilo kuna ukumbusho, liman kana lahu qalbun, kwa yule ambaye alokuwa ana moyo wa kuyasikiliza maneno ya Allah, au alqa samaa, kwa maana ana moyo wa kuyazingatia maneno ya Allah, au alqa sama, au akautupa usikivu katika maneno hayo, wa huwa shahid, na kwa yeye yupo pale, basi lazima atafanya nini? Atawaidhika, atakumbuka. Lakini kwamba panawaidhiwa, panasomwa maneno ya Allah, lakini yeye mwenyewe hayupo pale, yupo kiwiliwili tu, lakini hayupo akili yake wala fikra zake haziko pale, huyo hawezi kuwaidhika, kama ambavyo ilikuja katika sura Qaf aya nambari 37. Fahadhihi alayatu alkarimat, basi hizi aya ambazo zilikuwa tukufu, fiha fadlu alqur'ani alkarim, kuna fadla ya Qur'ani alkarim, kitabi rabbil alamin, kitabu cha Mola wa viumbe wote. Wa anna Allah, na kwamba Allah, wa anna Allah, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ja'alahu mubarakan wa hudan lil alamin, amekifanya kitabu hicho kuwa ni chenye baraka na ni mwongozo kwa walimwengu wote. Kwa hiyo ili watu wapate mwongozo uliokuwa sahihi warudi katika Qur'ani, ndio wataweza kupata mwongozo uliokuwa sahihi. Lakini leo mtu amewaza mawazo yake, kisha baadaye akaja kuweka kanuni kwa mujibu wa mawazo yake, kanuni hizo zinakuwa haziko sawa, mara nyingi zinaleta mabalaa, kwa sababu wewe unamwekea kanuni binadamu mwenzako. Mfano ya wewe unamwekea kanuni binadamu mwenzako, bila shaka kwamba wewe utakuwa unaharibu sana, bali aliyekuumba wewe ndio ambaye mwenye kujua kipi kina maslahi na wewe na kipi ambacho kina madhara na wewe. Kwa hiyo mtu ambaye atakayeifanya Qur'ani ndio ikawa kanuni katika mambo yake yote ya maisha yake, basi huyo amefanikiwa duniani na akhera. Lakini yule ambaye atakayepiga teke Qur'ani akisha akasema mimi nina miongozo mingine ndiyo ambayo ninaifuata, mtu huyo atakuwa ni mwenye kufeli. Kadhalika vile vile mtu huyo atakuwa ni mwenye kuharibikiwa katika kila sehemu ya yale ambayo yeye alikuwa anafanya nini, anayafanya. Kadhalika na ikiwa kama ndo dola, basi dola hiyo itakuwa si yenye kufanikiwa. Kwa hiyo dola zote tunazinasihi kwamba ili ziwe katika hali ambayo ilikuwa sawa, zirudi katika Qur'ani, zifanye kanuni yao iwe ni Qur'ani, ndio zitaweza kukaa katika misingi ambayo ilikuwa sawa. Na masikitiko kwamba wengine wanasimamia dola ni Waislamu. Tuambia wewe ni nani? Wewe mimi Muislamu. Sasa Muislamu unahukumiwa kitabu gani? Qur'ani. Kwa nini usifuate Qur'ani? Jawabu inakuwa haipo. Jawabu inakuwa haipo. Kwa sababu Muislamu wa kweli ni yule ambaye mwenye kufuata Qur'ani, na Qur'ani ndio ambayo imtawale, na Qur'ani ndio ambayo imuongoze katika hali zake zote. Lakini hilo limekosekana, na kwa sababu mtu tangu chini amelelewa katika misingi ya kisekula, kwa hiyo mpaka anakulia nayo ile misingi ya kisekula. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu mtu kumrejesha akaweza kurudi katika Qur'ani. Lakini mtu ambaye alikuwa tangu chini amekulia katika Qur'ani, akaisoma Qur'ani, akaifahamu Qur'ani na akawa kwamba anaisimamia Qur'ani, huyu lazima Qur'ani itakuwa ni yenye kumwathiri. Waja'ala fihi shifaan min al-asqam, Na Allah akaifanya Qur'ani akajalia ndani yake kuwa kuna ponyo min al-asqam, kutokana na maradhi, magonjwa, sima hasa hasa asqami alqulub, yale maradhi ya nyoyo yale, kwa maana yale magonjwa ya nyoyo, wa amradhiha, na yale maradhi yake, min shubuhat, kutokana na shubha ambazo zilikuwa zinakuja, na shubha ni nyingi sana. Manake shubha katika ulimwengu ni nyingi sana, shubha katika ulimwengu ni nyingi sana, mpaka inafikia pahala baadhi ya watu wameshikamana na haki, basi wanaweza katolewa katika haki kwa sababu ya shubha. Nimefahamu? Kadhalika vile vile washahawati na shahawa, matamanio ya nafsi pia anaweza akamtoa mtu ambaye alikuwa yupo sawa, akamtoa katika sawa akaingia katika batil kwa sababu ya matamanio ya nafsi. Waja'alahu bushra, na akajalia kwa ni bishara, wa rahmatan lilalamin, na ni rehma kwa nani? Kwa ulimwengu wote. Wa dhikra lidhakirin, na ni utajo kwa wale ambao adhakirin, wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alahu yahdi lillati hiya aqwam, na akaifanya kwamba hiyo Qur'ani ndio ikawa inaongoza kwa ajili ya ile njia ambayo ilikuwa ya sawa, ikawa inamuongoza mtu katika njia ambayo ilikuwa ya sawa, na akaifanya Qur'ani kwamba ndiyo yenye kukaa katika njia iliyokuwa sawa, kumtoa mtu katika upotovu na kumweka katika sehemu ambayo ilikuwa sawa. Wasarrafa fihi min alayat, na vile vile wasarrafa fihi min alayat, na ndani yake vile vile ikawa imeeleza kwa undani kabisa katika zile aya, kwa maana tasrif, yani kuja katika miundo tofauti tofauti ya kueleza zile aya. Manake Allah akazileta aya katika hali tofauti tofauti za kuziswarifu zile aya, kuzileta katika hali hii na hali hii katika kuelezea ndani yake. Walwaidi, na makemeo. Manake tizama hiyo tasrif hiyo hapo aliposema sarrafa fihi min alayat. Ukiangalia aya suratul An'am aya nambari 92 imeanza wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi baina yadayhi, na aya nambari 155 ya suratul An'am, kama hujaambiwa kwamba hiyo ni aya nyingine, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, unafahamu inafanana, kisha fattabi'uhu. Kwa hiyo ikatofautiana hapo, manake tasrifi ya aya zimekuja katika mweko tofauti tofauti. Walwaidi, na makemeo vile vile, la'allakum yattaqun, ili viumbe wapate kufanya nini? Wapate kuwaidhika, ili viumbe wapate kuwaidhika na wapate kuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Au yuhdithu lahum dhikra, au akawaletea kwa wao ukumbusho, au yuhdithu lahum dhikra, au akawaletea ukumbusho ambao ulikuwa mpya kwa ajili yao. Falladhi yaqra'u kitaba Allahi, basi yule ambaye mwenye kukisoma kitabu cha Allah, yule ambaye mwenye kukisoma kitabu cha Allah, yeye mwenye kukisoma kitabu cha Allah, mtu huyo anafanya nini? Mtu huyo wayatadabbaru ayatihi, na akazingatia aya zake, wayataamaluha kadhalika, vile vile akawa ni mwenye kuzingatia. Tadabbur wa taammul zote maana yake kwamba zinakurubiana. Yajidu fihi min alulum, basi atakuta ndani yake katika elimu nyingi sana, wal maarif, na maarifa mengi sana, ma yuqawi imanahu, yale ambayo yenye kuongoza imani yake. Ndio hapo aliposema yahdi lillati hiya aqwam, kwamba hiyo Qur'ani inaongoza katika njia ambayo ilikuwa sawa, kwa maana inaongoza katika yale ambayo yalikuwa yamenyooka, yako sawa sawa. Sasa hayo mtu akiwa ameyafuata ndio anafanya nini? Yanatia nguvu imani yake, wayaziduhu, na inamzidishia, yani kwa maana yanazidisha ile imani, kwa maana Qur'ani inazidisha ile imani, wayunamihi, na inaikuza ile imani.
Dhalika, hayo, annahu yajidu fi khitabi alquran, kwamba yeye atakuta katika khitabu ya Quran, katika yale masemezo ya Quran, malikan, atakuta kwamba mfalme, lahu mulku kulluh, kwamba ana ufalme wa kumiliki mambo yote. Yani akisoma Qur'an atakuta kwamba, kwa maana kuna khitabu ya Qur'ani ambayo inazungumza, na atakuta katika hiyo Qur'ani, katika khitabu ya Qur'ani atakuta kwamba kuna mfalme ambaye amemiliki kila kitu, na Qur'ani inamjulisha nani ambaye alikuwa ameumba mbingu na ardhi na kila kilichomo katika mbingu na ardhi, na aliyemuumba yeye. Basi Qur'ani inamjulisha. Lakini kabla Qur'ani, Allah alipomuumba mwanadamu maumbile yake, basi akizingatia maumbile yake mwanadamu huyo anajua kwamba kumbe mimi yupo ambaye alikuwa ameniumba. Na Qur'ani imekuja kumbainishia hayo. Qur'ani imekuja kumbainishia hayo kwamba wewe yupo ambaye alikuwa amekuumba na alokumiliki, na yeye ndo ambaye alikuwa ameumba kila kitu, na hakuna ambaye alikuwa amekuumba mfano wako wewe. Ndio ukiangalia baadhi ya makafiri wakataka kupinga uumbaji wa Allah, wao wakaja na vitu wakatengeneza masanamu, wakamwangalia mwanadamu, wale wakaona kwamba huyu si mwanadamu tu, mwanadamu tu. Kwa na wao wakatengeneza mwanamume, wakatengeneza shakli ya mwanamume, wakatengeneza sanamu shakli ya mwanamume, na mwanamke wakatengeneza shakli ya mwanamke. Kama linawekwa hivi kwa hafla usiku, utaona kama kuna mtu hivi, kumbe ni upuuzi mtupu ambao walikuwa wamefanya. Sasa hilo sanamu baadaye wakatafuta, kwani kinachomfanya mwanadamu atembee ni nini hasa? Wakatafuta we, wakaona du, hichi kitu ni kigumu sana. Ndio Allah akamwambia, wasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusiana na roho. Kwani roho ndo nini hasa? Sijui umefahamu. Qul ruhu min amri rabbi, sema roho ni katika amri ya Mola wangu. Kun, kuwa, basi kinakuwa kitu. Sasa wakaona kwamba roho kuipata ngumu, kwa hiyo wao wakatafuta mashine wakatia. Kwa hiyo mwanadamu huyo hendi mpaka kwamba ipatikane kontroli ya kiumbe cha Allah ambayo alikuwa amemuumba, ndio amkontroli huyo ambaye wao waliomtengeneza. Tumefahamu kwamba robot wamtengeneza robot kisha baadaye anamkontrol, simama robot, wakimstopisha na stop. Sasa ni kitu ambacho cha kipuuzi sana, na hawa siku ya kiyama watakuja kuwa na kauli ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao wamejimithilisha katika uumbaji wa kumuumba kiumbe. Ni jambo ambalo lilikuwa baya sana, na hawawezi kabisa, na wameshindwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ameeleza kwamba mwanadamu amemuumba kwa kitu gani? Amemuumba kwa udongo. Akaeleza kila kitu kwamba mimi nimeumba mwanadamu kwa udongo. Sasa kama wao majabari wamuumbe sasa huyo mwanadamu, hakuweza mwanadamu. Na mwanadamu ni kiumbe wa mastaajabu sana, ni kiumbe ambaye anastaajabiwa sana, kwa maana sana, kiasi ambacho hata wale wanyama ukisoma kutubul hukama, basi pia walimstaajabia mwanadamu. Mpaka kuna siku kwamba ukisoma vitabu vile ng'ombe, mwanadamu anakuja, basi ng'ombe wakapishana hivi pap, wakakaa pembeni. Akasema, vipi, mbona mmepisha? Akamwambia, kwa sababu ni kiumbe ambaye tunamuona kwamba anatembea kwa miguu miwili, sio na miguu minne, asije akatuangukia. Sijui umefahamu. Sasa mwanadamu maana yake Allah alipomfanya kwamba ni kiumbe ambaye wakustajabia sana kwa yale maumbile yake. Ndio maana kuna pahala Allah anamrejesha mwanadamu aangalie namna alivyomuumba. Manake wewe unasimama kwa miguu miwili, tena wala upepesuki, labda nguvu zikuishie, sasa unaelekea katika uzee, lakini unasimama kwa miguu miwili, unatembea, unakwenda pirika zako, na kile unachokiona kina miguu minne, meza ina miguu minne, lakini Allah amekufanya wewe na miguu miwili. Mbuzi ukikata miguu yake miwili ya mbele hawezi kusimama. Ng'ombe ukikata miguu yake ya mbele hawezi kusimama, labda afanye mazoezi muda mrefu kweli ndio ataweza hivyo. Na vile vile Itaonekana kasoro kabisa, manake atakuwa anasota, atakuwa anafanya nini? Anasota. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya wewe ukawa unafanya nini? Unatembea. Tabarakallahu rabbul alamin, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Walahu alhamdu kulluh, na kwake kuna shukrani zote Allah subhanahu wa ta'ala.